Na miaka 52, ni mama wa watoto watatu. Baada ya mume wangu kufariki nilirudi hapa mwaka 2002. Kwa hiyo niliendelea na shughuli za kilimo, mazao ya chakula na bustani kidogo, mboga mboga. Baadaye nikawa mkulima wa tango kidogo kidogo, kwanza nikalima robo mpaka nikafika kwenye nusu, mpaka nikafika kwenye eka. Kwa hiyo ndio shughuli zangu hizo. Kwa kweli mazingira yalikuwa ni magumu. Kufanya kazi kwanza bila mtaalamu ni riski. Sijawahi kufanya kazi hiyo, yani nikahesabu milioni 2. Sijawahi. Kwa kweli kwanza TAHA imenifundisha kununua mbegu ambayo iliyo bora, kusia mbegu, kulima kwa wakati, kutafuta masoko kupitia simu yangu. Kwenye eka moja, kwa mfano Disemba, nyanya ambayo nimepandikiza tarehe 1 mwezi wa 9 2020, nimeuza mwisho shilingi 25,000. Na gharama niliyotumia ni milioni 1,700,000. Lakini nimepata milioni 6, si haba. Kwa hiyo nikitoa ile inanipa faida. Kweli niliona kumbe nilikuwa nachelewa. Kumbe nilikuwa nachelewa. Kwa hiyo na niliendelea hivyo. Yaani kushika pesa milioni 8 saba. Sasa hivi naona kawaida, ni kitu cha kawaida sana. Nimeweza kujibadilisha mimi na familia yangu. Kwanza kuanzia ngazi ya kaya kwenye mlo. Wanangu wanasoma, mimi na mwanangu mmoja ni daktari wa mifugo. Na mwanangu wa pili huyo ambaye ni Songoro yuko chuo kikuu mwaka wa 3 sasa hivi, yuko Dar es Salaam pale. Mwanangu wa mwisho huyu yuko Forest Arusha. Lakini pia nimeweza kutengeneza nyumba hiyo hapa. Hiyo hapa ni ya mtoto wangu nimejenga kwa ajili ya nyanya, lakini pia na nyumba Dodoma kwa pesa ya nyanya. Na ya Dodoma pia nayo iko hatua kama hii. Mimi nataka niwashauri kina mama wathubutu.